Japo Wakristo kote duniani husherehekea Krismasi kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kunao ambao kamwe hawasherekei kutokana na umaskini, baadhi yao wakiwemo familia za mitaani na wazee, na hii leo wamefaidika na misaada ya vyakula na mavazi. Mwanahabari wetu Alan Ochanda ametuandalia mkusanyiko wa taarifa hizo.
Kwa kawaida usiku wa tarehe 24 Disemba hujawa na mbwembwe na shamra shamra za kualika siku ya Krismasi. Maabadi hujaa furi, maeneo ya burudani yakichuma kwa mifuko ya wapenda anasa. Ila mwaka huu kutokana na zimwi la korona, waumini walisalia ndani ya nyumba zao kwa mujibu wa sheria ya kafyu ya kudhibiti ueneaji wa ugonjwa wa korona. Ila leo kama tamaduni, wengi walifika makanisani kwa mng'aro na mavazi. Kila mmoja alijitahidi kujikwatua Kikrismasi. Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, waliofika walihitajika kuingia kwa zamu baada ya kutakasa mikono, kuvalia barakoa na kuzingatia sheria ya kutotagusana. Sifa na sala zilipaa, ibada ikiendelea kwa dakika 90.
The COVID-19 pandemic with us here, I don't feel that I'm safe traveling. Yes, just we've decided with my family tukue tu hapa, we talk to them, tuko pamoja.
Tuwe na utu. Tutaangalia kama ni ndugu zetu wale watoto ambao wanarandaranda mitaani, tuna ule utu wa kuwajali.
Kiongozi wa dini ya Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit akitoa ujumbe wake wa Krismasi kwa Wakenya.
We pray that we celebrate the birth of Christ to usher in 2021. May we commit to better lives of the needy and support one another as we begin the recovery plan due to the effects of COVID-19 and make 2021 a better year than 2020.
Katika dira ya ulimwengu, kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki Papa Francis akitoa ujumbe wa matumaini wakati huu wa mapambano na ugonjwa wa COVID-19.
Purtroppo siamo dovuti tornare
Unfortunately, we had to return to this audience in the library to defend ourselves from the COVID contagion. This also teaches us that we have to be very careful about the requests made by the authorities, both political authorities and health authorities, to protect ourselves from this pandemic.
Siku ya Krismasi husherehekewa na Wakristo duniani kwa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Licha ya sherehe za Krismasi za mwaka huu kujiri chini ya wingu la ugonjwa wa korona, Wakenya wengi wameweza kujitokeza katika maeneo ya ibada wakiwa na imani ya kwamba sherehe za mwaka ujao na zingine ambazo zinajiri zitakuwa za kufana zaidi. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Hakuna visa vya utovu wa usalama vilivyoripotiwa.